Mshambuliaji wa timu ya taifa la Argentina Lionel Messi, ambaye hivi karibuni tunajua, yani karibu kila mtu anafahamu kwamba amechukua kombe la dunia, amewapa mtihani mzito uongozi ama mabosi wake wa klabu ya PSG, na hiyo ni mara baada ya kuwaomba kwamba aende na kombe la dunia katika taifa la Ufaransa katika klabu yake hiyo ya PSG, na tena akiwaomba kwamba katika mchezo ambao utaanza hivi karibuni basi awe na hilo kombe. Hapa nazungumza kuhusiana na uwanja wa Parc des Princes katika taifa la Ufaransa. Taarifa za ndani zinasema kwamba uongozi wa klabu ya PSG bado haujawa na uhakika wa kukubali ombi la Messi kwamba aende na kombe hilo katika taifa hilo la Ufaransa. Kwa nini nimesema mtihani? Ni kwa sababu nani ambaye anaweza kukubali? Yani kwa mfano hapa Tanzania, chukulia tu kuwe kuna mchezaji ambaye anacheza katika klabu pengine labda ya Azam ama ya Simba ama ya Dar es Salaam Young Africa ama timu yoyote ile, halafu Tanzania iwe inashiriki mashindano fulani hivi, labda kombe la mataifa ya Afrika, kombe la dunia, halafu yule mchezaji wa kigeni sasa ambaye anachezea hizo klabu awe ameshinda dhidi ya taifa la Tanzania, na kisha baada ya hapo aombe kwamba lile kombe ambalo Tanzania pia ilikuwa ikishiriki na ikapigwa na timu yake, basi aje nalo hapa Tanzania. Je, wangeweza kukubali? Hivi vilabu vingekubali kuliona hilo kombe? Vipi kuhusiana na TFF, ingekubali? Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa upande wa Lionel Messi kuhusiana na yeye kuomba kwamba aende na kombe katika taifa la Ufaransa. Lakini ikumbuke taarifa zimetoka kwamba rais wa shirikisho la soka katika taifa la Ufaransa amemwandikia barua rais wa shirikisho la soka katika taifa la Argentina kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, ambapo Ufaransa wanaamini kwamba wachezaji wa timu ya taifa la Argentina ni kama walimdhihaki Kylian Mbappe katika ushangiliaji wao mara baada ya kuwa wamechukua kombe. Kazi kweli kweli. Tupe mtazamo wako hapo chini kwa kuweka comment.